Tuendeleze mwendelezo wa kufanya vikao ili mambo yetu yote ambayo yanahusu kufanywa maamuzi ya pamoja yaweze kufanyika, lakini pia viongozi washiriki katika vikao hivyo na hatimaye tuweze kupata matokeo mazuri ya kuimarika kwa chama chetu. Lakini sambamba na hivyo, chama kinatoa rai ya kwamba wako watu wana shauku, na tunakwenda sasa hivi 2024 2025, wana shauku ya kutaka majimbo, wana shauku ya kutaka udiwani. Chama kinasema bado tunao madiwani wa Chama cha Mapinduzi, bado tunao wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Ni maelekezo ya chama ya kwamba chokochoko zote zinazofanywa ziachwe, tuwape nafasi wabunge wafanye kazi zao. Na katika hili mimi napenda kutoa mfano tu. Mimi niligombea Kigamboni 2020 nikashindwa kwenye kura za maoni, akateuliwa mgombea wa chama akapeperusha bendera na kanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mpaka leo hii ninavyoongea sio kanyaga Kigamboni. Kwa nini nimemwacha mbunge wa Chama cha Mapinduzi afanye kazi yake? Kwa kama kuna mtu alishawahi kugombea au ana ndoto ya ubunge au diwani, chama kinawatambua wabunge waliopo ni wabunge halali, tuwape nafasi ya kutimiza majukumu yao. Habari ya kupita pita harambee, michango, wewe ndio mwenyewe tunakutegemea, kundi hili limekuanzisha kwenye WhatsApp nini, tunawanyima utulivu wa bunge wetu kufanya shughuli zao za kibunge. Wakati utakapofika, chama kitatoa utaratibu na wanachama wote wanajua, na hatimaye tutaingia kwenye mchakato. Kama unataka juu jimbo utajionyesha, kama unataka udiwani utajionyesha. Lakini kwa sasa tungetamani tuheshimu taratibu zetu za kichama, tuwaheshimu viongozi wetu ambao wameshinda na kupewa ridhaa ya kuongoza, lakini pia tuwape ushirikiano watimize, kwa sababu kumyumbisha mbunge au diwani unayumbisha utekelezaji wa ilani, kwa sababu yeye analo jukumu la kufanya kwa mujibu wa taratibu zetu, si tu za chama bali za nchi. Lakini sambamba na hivyo, tumekuwa na ziara na ugeni kutoka katika vyama mbalimbali kwa mafanikio makubwa sana ya idara yetu ya SUKI chini ya Comrade Rabia. Kazi nzuri ya uimarishaji wa chama chetu ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa bara letu la Afrika, mmeshuhudia amekuja katibu mkuu mkongwe, chama kikubwa rafiki na CCM, lakini imeshuhudia viongozi wa nchi mbalimbali ikiwemo na China wakifika mahala hapa. Kwa pia tungetamani kuwajulisha wananchi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba chama chetu kinaendelea kuimarisha mahusiano ya kimataifa katika nyanja ya mashirikiano kati ya CCM na vyama rafiki nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika. Pamoja na hayo yote, mnakumbuka halmashauri kuu iliketi ikalizia majina ya wagombea wa mwenyekiti katika mkoa wa Arusha, Mbeya na Mwanza, na kule kwa ndugu zetu Zanzibar katika wilaya, na uchaguzi umefanyika vizuri. Chama kingepata kutumia fursa hii kuwapongeza viongozi wote wale walioshinda na kuwatakia heri katika utendaji wao wa kazi. Lakini la pili, chama chetu hakuna kushindwa. Wale ambao hawakupata nafasi ya kuchaguliwa wajua kwamba wao ni hazina. Tunawasihi watumie fursa hii kushirikiana na viongozi waliochaguliwa wakiwa aidha ni sehemu ya wanachama walioaminika na kupitishwa na vikao na hatimaye majina yao yakapelekwa kwenda kupigiwa kura. Wajue imani hiyo waliopewa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, imani hiyo waliopewa na kamati kuu, imani hiyo walizopewa na kamati za siasa za wilaya na mikoa, wailinde kwa kukilinda na kukipigania na kukitetea chama chao. Si kwa sababu wamekosa nafasi wabadilike, bali ndio waongeze mapenzi ya kuonyesha kwamba motivu yao ilikuwa sio uongozi, bali ni kujenga mawazo chanya kwa ajili ya kusukuma maendeleo ya chama chetu. Sambamba na hilo, idara yetu ya itikadi, uenezi na mafunzo tulifanya ziara katika mikoa mitano.
Fanya ziara Mara, fanya ziara Simiyu, kafanya ziara Mwanza, Geita na hatimaye Kagera. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana wanahabari ambao tuliambatana pamoja kwa kufanya kazi nzuri na kubwa, lakini pia kuwapa mrejesho. Tulitoa maelekezo kadha ikiwemo na mji wa Dodoma, na moja ya jambo tulilokuta Dodoma lililotokana na kero kubwa ya migogoro ya ardhi na upatikanaji wa maji wa asilimia 51, tukaielekeza wizara hasa ya ardhi, nyumba na makazi chini ya Comrade Jerry Silaa, na tukampa muda wa kuhakikisha kwamba anapambana kutatua kero na changamoto katika hilo eneo la Dodoma. Ninao furaha kuambia kwamba wizara yetu ilianzisha utamaduni wa kuwa na kliniki za ardhi, na utamaduni huo umeanzia Dodoma, na hivi ninavyoongea zaidi ya wananchi 41,000 walipewa hati. Haya kwetu ni mafanikio makubwa sana na ni fahari kwa chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kwa waziri anayejituma kutatua kero kwa wananchi. Lakini sambamba na hilo, kliniki hizo zimeendelea sasa, zimepanuka, zinafanyika karibia katika kila nchi. Na katika upande wa bara, Mheshimiwa Jerry Silaa tayari ameshatembelea mikoa 26, 25 kati ya 26. Ameshachanja zaidi ya kilomita 22,000, na lengo ni kwenda kutatua migogoro ya ardhi. Na Dar es Salaam tu hii ameshasikiliza wananchi wasiopungua 7,650, lakini takriban ya hati zilizotoka za kidijitali hati 5,000. Kwetu sisi tunaona ni nia njema na dhamira njema, si tu ya kutekeleza ahadi za Chama cha Mapinduzi, lakini ya kufanya kazi kwa ajili ya kumwondolea machungu na maumivu mwananchi Mtanzania ambaye sio lazima awe na chama, bali ni haki yake ya msingi ya kuhudumiwa kwa sababu yuko ndani ya nchi yetu na sheria inamtaka waziri afanye hivyo. Chama kimemwagiza na waziri wetu anaendelea na shughuli hiyo ya kuhakikisha kwamba wanatafuta jibu la kudumu la migogoro ya ardhi, kwamba pamoja na jitihada hizi za kuhangaika kupambana na migogoro, kutatua changamoto, kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida anapata haki yake, lakini chama kinataka kuona tunapata mwarobaini wa migogoro hii ya ardhi, ili watu wasiishi tena kwenye nyumba zao akiwa hajui kesho nini kitatokea, ili maeneo ya wazi yasiendelee kuvamiwa na kubadilishwa matumizi, ili mipango isiendelee kubadilika usiku na mchana kwa utashi tu wa mtu. Na wizara imefanya kazi nzuri na tayari wameshatengeneza mpango moja, habari ya sera ya ardhi wanakwenda kuiboresha zaidi, lakini cha pili, matumizi ya TEHAMA kuhakikisha kwamba yanakuwa na mchango chanya kwenye kuwakamata na kuwabaini watu wanataka kubadilisha nyaraka za watu. Lakini wakati huo huo ameshachukua hatua ya kuwasimamisha kazi wafanyakazi 13 ambao walikuwa ni sehemu na waliobainika kwamba wanashiriki kuzalisha migogoro na kuwakandamiza wananchi, hasa wanyonge na maskini ambao hawana pesa ya kutoa rushwa ili waweze kupata haki zao.